Hivi uliwahi kujiuliza kwamba siku ya tarehe 15 Aprili ilikuwa ni siku ya Alhamisi asubuhi mwaka 1994? Uliwahi kujiuliza na ukagundua kwamba aliweza kuzaliwa mtoto genius mmoja hapa nchini Tanzania? Je, ni nani? Nataka nikusogeze na stori zote mwishoni mwa video hii. Usisahau kunidondoshea maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Na mtoto huyu ambavyo alizaliwa mwanzoni ya kuonekana kama ni genius, alionekana ni mtoto ambaye yupo yupo tu, lakini this time around ndio utaweza kugundua na utaweza kukubaliana na mimi kwamba huyu mtoto ambaye alizaliwa hii tarehe ambayo nimekutajia hapo juu kwamba alikuwa ni mtoto genius. Mtoto huyo ambaye alizaliwa siku hiyo ya Aprili 15 mwaka 1994 na mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 26, na si mwingine, wazazi wake waliweza kumpatia jina la Rajabu Abdul Kahali. Lakini baada ya hapo mtoto huyo baada ya kukua na nini na nini mpanga za kimaisha, alianza kutafuta maisha yake katika upande wa muziki, na yeye baadaye alijipatia jina la kutafutia ugali kama Harmonize. Baada ya kujiita Harmonize, alisainiwa katika record label ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz King Sioze Chibudi Chibude mwishoni mwa mwaka 2014 kuelekea mwaka 2015. Harmonize katika record label ya WCB Wasafi alifanikiwa kutoa ngoma nyingi tofauti tofauti ambazo nyingine ni collaboration, lakini nyingine ni single, na moja kati ya single ambayo iliweza kumtambulisha vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava ni ngoma ambayo inafahamika kama Aiyola. Harmonize amefanikiwa kufanya collab na wasanii tofauti tofauti akiwemo mtu mzima Yemi Alade, akiwemo mtu mzima Burna Boy, lakini wasanii kama Morgan Heritage, kundi kubwa kabisa, watoto wa marehemu Morgan ambalo linafanya vizuri katika mziki wa reggae, aliweza kufanya nao ngoma, lakini watu tofauti tofauti kutokea nchini Kenya, Willy Paul ni moja kati ya watu ambao alishafanikiwa kufanya nao ngoma. Eddy Kenzo kutokea Uganda ni moja kati ya mtu ambaye amefanikiwa kukaa studio moja na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi, na watu wengi wamefanikiwa kufanya ngoma na Harmonize, lakini yeye this time around anajiita Konde Boy, Jeshi, Tembo, Mbunge, Konde Mabeo na majina mengi kibao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa ufahamu ni kwamba Harmonize licha kwamba ameachia ngoma kali ikiwemo Kwangwaru, Bedroom, ngoma nyingi ambazo siwezi nikazitaja kwa majina, lakini ni mtu ambaye amejizatiti sana katika kuachia ngoma ambazo zinafahamika kama inspirational song, yani ngoma za kuwatia watu moyo. Na moja kati ya ngoma ambazo aliwahi kuzitoa Harmonize zikawa inspirational song na zinaweza zikatumika katika mikutano mikubwa ya kuweza kuhamasisha watu kuweza kujitegemea na kujitia moyo na matumaini, ni kati ya ngoma ya Matatizo, Sina, Atarudi, Jeshi na ngoma nyingi kibao. Sasa Harmonize amekuwa akisifiwa sana katika kutoa ngoma za kuweza kutia watu moyo au kuwa kama inspirational. Sasa kikubwa ni pale ambapo Harmonize alihamia tena katika ngoma za kuweza kurekebisha vitu ambavyo vinaendelea katika jamii. Sasa ninachokiongelea mapema leo ni kwamba Harmonize ameachia ngoma yake ambayo ameipa jina la Ushamba. In case you don't know, mpaka nazama mitamboni this time around, ngoma hiyo imepandishwa katika mtandao wa kustream ngoma, mtandao ambao umejizolea umaarufu mkubwa duniani na si mtandao mwingine, ni mtandao wa YouTube. Ngoma hiyo ameipandisha masaa 21 yaliyopita katika mtandao wa YouTube. Ngoma hiyo inafahamika kama Ushamba, imepanda katika YouTube channel ya Jeshi mwenyewe Tembo, Mzee Baba Harmonize, ambayo ina subscribers milioni 2.09, lakini ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni imetazama na watu 489,317, lakini kwenye trending tab hapa jijini Tanzania imekaa namba 3 on trending, kitu ambacho si kidogo kabisa, na tunategemea kuja kufika jioni ya siku ya leo itakuwa imefika namba 1 on trending, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo hivyo hivyo vimeendelea kugonga vichwa vya habari hapa nchini Tanzania ni ile issue ambayo inaendelea katika ngoma hiyo, kutokana kwamba katika ngoma hiyo ni ngoma ambayo video imefanyika katika ubunifu hali ya juu, na katika ngoma hiyo kama umeitazama vizuri au hujabahatika kuitazama, ni kwamba ameweza kutumika Diamond Wabuza, au wengi wakimfahamu kama Pachamondi, au wengi wakimfahamu kama Diamond Platnumz Fake. Ni mshikaji ambaye amefanana sana na Diamond Platnumz kama umefanikiwa kufuatilia, lakini Huyo mshikaji hajatumika tu hivyo, ametumika kuweza kuportray ujumbe fulani hivi ambao muda si mrefu nataka nikusogeze nao, lakini kikubwa ni pale ambapo natakiwa ufahamu kwamba mtu mzima DIAMOND Platnumz King Sio Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ni moja kati ya watu ambao wanategemewa kujibu mashambulizi hayo kuanzia muda wowote kuanzia sasa. Huenda DIAMOND Platnumz akaachia ngoma ya kuweza kumjibu Harmonize kutokana na taarifa ambazo sio rasmi ambazo tumezipokea kutoka kwa watu wa karibu na DIAMOND Platnumz, ni kwamba muda wowote, kwa sababu mshikaji yuko studio toka asubuhi mapema leo, huenda akaachia dude la kuweza kujibu mashambulizi kutoka kwa Dogo Lasi, dogo ambaye amemshika mkono toka mwaka 2014 mwishoni na akamtambulisha miongoni mwa Watanzania na watu kutokea nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini dogo sasa hivi ameota ndevu na anaanza kushindana na baba yake kimuziki ambaye ni DIAMOND Platnumz King Soze Chibudi Chibude. Sasa nataka nikusogeze na issue ambazo zimehappen katika wimbo hii. Nategemea mwishoni mwa video hii hautasahau kunidondoshea maoni yako kwenye comment section, lakini uta like, uta share, hivyo hivyo uta subscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umetoa support. Usisahau kutuponda au kutusifia kwenye comment section, na ukisha share utakuwa umetisha. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ameviongelea Harmonize au moja kati ya mistari ambayo ameweza kuiongelea Harmonize, ameweza kuwachamba watu ambao wanaendesha Uber, ameweza kuwachamba madada wadangaji, ameweza kuwachamba watu ambao wanaleta waganga kwenye nyumba za kupanga na ishi tofauti tofauti. Na moja kati ya verse ambayo ameandika Harmonize katika wimbo huu na inasikika kabisa ni kwamba kaja na vumbi uso umefubaa, anadai kapaka poda, kaniomba nauli ya Uber, huo ni ushamba, yule namuona kapanda boda, vitu vingine aviji na ubongo, punguzeni sifa, wana sio mchongo, demu au mjui unampakia mkongo, huo ni ushamba, ndo kalewa kuliko wote, anaimba na kucheza ngoma zote, wakati wa kulipa bili sina chochote, huo ni ushamba. Lakini ni mistari tofauti tofauti nimeamua nikusogeze nao, lakini kikubwa ni ule mstari ambao Watanzania wengi wameweza kwenda maana kusema kwamba unamhusu mtu mzima DIAMOND Platnumz King Soze Chibudi Chibude. Ni mstari ambao unasema hivi: huo ni ushamba, limechoka acha niligaragaze, halina meno ila hilo simbaze, likila demu lazima litangaze, huo tunaita huo ni ushamba. Ndio mstari ambao watu wengi wameweza kwenda mbali katika mitandao ya kijamii na kuweza kufafanua kwamba ni mstari ambao umemlenga DIAMOND Platnumz King Soze Chibudi Chibude, kutokana kwamba ni DIAMOND Platnumz amekuwa akijiita Simba, as we all know kwamba amekuwa akitumia Simba sana sana, yani hilo jina amekuwa akilikubali kati ya majina ambayo anayakubali, na licha ya kwamba amekuwa akijiita Simba, lakini Harmonize katika ngoma hii anamchana kwamba ni Simba mzee, acha mgaragaze. Yani Harmonize anajizatiti na kusema kwamba this time around anamgaragaza Simba, yani yeye haogopi, yeye ni tembo ndio that, anamgaragaza Simba na anamgaragaza. Na akasema ushamba mwingine huyu Simba alionao ni akitembea na demu yoyote lazima atangaze. As we all know kwamba mtu mzima DIAMOND Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kidogo amewatambulisha sana magirlfriend ambaye amekuwa nao katika mahusiano, tumekuwa tukiwafahamu na amekuwa akiwatangaza. Moja kati ya magirlfriend ambao wanafahamika kabisa kwamba waliwahi kutoka na DIAMOND Platnumz ni pamoja na Awa Nitarejea, ni pamoja na Wema Sepenga, Wema Sepetu, ni pamoja na Hamisa Mobetto, watu tofauti tofauti, akina Tanasha Donna, akina Officialini, madem tofauti tofauti. DIAMOND amekuwa akiwapatia dozi na amekuwa akiwatangaza. Kwa hiyo ni moja kati ya mistari ambayo inahofiwa kwamba huenda mtu mzima Harmonize ameweza kumchana DIAMOND Platnumz. Sasa let us wait and see tuone unyama fulani ambao utafanyika kutokea pande za Madale kule, kwa sababu inasemekana DIAMOND yuko studio toka asubuhi. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Je, DIAMOND Platnumz ataweza kulipua bonge la ngoma la kuweza kumjibu dogo kutokana na disrespect ambayo ameweza kuionyesha mapema hii leo? Let us wait and see. Na tunafahamu kabisa kwamba DIAMOND ni jinsi gani ambavyo amekaa kiushindani, akishindwa kutoa ngoma maybe ambayo yuko katika miondoko ya Bongo Flava, maybe anaweza kaingia studio na akapata beat na akalap akachana, na tukaona dude limeweza kufumuka la kuweza kumjibu Dogo Lasi kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya au ambacho ameweza kukipotea katika jamii. Mimi nategemea na maoni yako, utanionyesha maana kwenye comment section, lakini kwa kuna kusubscribe utakuwa mmoja kati ya watu ambao umetia kinoma noma. Boom.